Tanzania ni miongoni mwa mataifa yaliyovamiwa na kirusi korona. Pamoja na jitihada za awali zilizoonekana kuchukuliwa, lakini msimamo wa serikali baadaye ukasalia kutofungwa wala kuzuia kwa shughuli zozote za kibinadamu kufanyika isipokuwa kuchukua tahadhari binafsi, hatua ambayo inaendelea hadi hivi sasa. Kutokana na hali hiyo, jamii imeonekana kuanza kujisahau kwa kutotilia maanani hatua za kujikinga na maambukizi, hali inayopelekea elimu kuanza kutolewa hususan katika maeneo ya vijijini ambako wakazi wengi hawana elimu juu ya njia za kujikinga na kirusi hicho.
Tumepunguza ueneaji wa korona, sasa hivi tunakotokomeza. Kazi yetu ni kupambana kusiwe na korona. Sio kwamba korona haipo. Nchi ya Kenya jirani zetu hapa tayari wanatangaza, wana matangazo kule. Wanatangaza kwamba ule ugonjwa upo. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunapambana na kutokomeza. Inawezekana sasa hivi kuna mahali fulani imetulia tu, baada ya hapo italipa. Kwa hiyo sisi in fact market hatujapata. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kutokomeza kabisa.
Njia mbalimbali zinatumika katika utoaji wa elimu, ikiwemo kusaidia upatikanaji wa miundombinu wezeshi ya kujikinga na kirusi cha korona. Kikwazo mojawapo kilikuwa ni upatikanaji wa barakoa. Hapa shirika la PASEP limetoa fursa kwa vijana kupewa elimu ya ushonaji wa barakoa zenye viwango ili zipatikane kiurahisi katika maeneo ya vijijini.
Watu sita, yani mmoja kila kijiji, wameenda kujifunza pale Iringa namna ya ushonaji wa barakoa zilizokubaliwa na TBS, lakini ambazo hata watu wa idara ya afya wamekuja kukagua na kuona hizi sasa zinawafaa, ili baada ya hapo upatikanaji wa barakoa uwepo ndani ya vijiji.
Wakazi wa vijiji mbalimbali katika wilaya ya Makete huko mkoani Njombe, kusini magharibi mwa Tanzania, wanasema ni hatua ya busara iliyofanywa na shirika la PASEP kwa kushirikiana na serikali.
Hali ilivyokuwa ilikuwa sio salama, lakini baada ya kuja hiki kitu kuleta kwa wananchi, kuwafikia wananchi, kimeenda kuchukua unafuu wa kiafya ya watu.
Mpaka tu siku ya siku tuone namna ya kujikinga inakuwepo na mambo kadhalika.
Watu wengi wamejisahau kuhusiana na swala la kujikinga na korona, kwamba viongozi wanapokuwa wanasema kwamba korona imepungua na tuendelee kujilinda, wao wanahalalisha kabisa kusema kwamba hivi korona imeisha.
Pamoja na elimu ya korona, pia tahadhari za kujikinga na magonjwa mengine ya mlipuko zinaendelea kutolewa vijijini. Kirusi korona kiliibua taharuki kubwa katika mataifa mbalimbali na kuchukua maisha ya mamilioni ya watu duniani. Na sasa baadhi ya mataifa hayo yameanza kulegeza masharti mbalimbali yaliyowekwa ili kukabiliana na kirusi hicho. Dickson Kanyi.